Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Ukiona umeota ndoto hizi tatu, basi Mungu anataka uwe tajiri, uache maisha ya uzembe na uvivu. Maandiko yanasema kwamba pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Hii ina maana gani? Mungu anakuwa anahitaji kwenye safari yako ya maisha usiwe ni mtu ambaye unatia aibu, haupambani, haujitumi. Wakristo wengi hapa duniani tumekuwa ni wazembe, hatupambani, na mwisho wa mwisho tunaanza kuwalaumu watu wa dunia kwamba kwa nini wao ni matajiri halafu sisi ni maskini, basi wanatumia nguvu za giza. Lakini kumbe sisi wenyewe Wakristo ni watu ambao tunapenda kuweka mikono mifukoni, hatupambani, hatujitumi, hatuzalishi, na mwisho wa mwisho tunaanza kumkufuru Mungu kwa sababu ya umaskini ambao unatuandama. Sasa ukiona umeota ndoto hizi, jua Mungu anahitaji usilale, usitulie, anza kupambana kwa sababu ameshaachilia baraka. Unapoota unaona mimea, mboga mboga nzuri na miti imezaa matunda mazuri yameiva, au unamwagia bustani ya mboga mboga au ya matunda au ya kitu chochote, ina maana Mungu anakuwa anahitaji na anakuonesha kwamba wewe una ishara ya kustawi, kufanikiwa, na baraka za Mungu zitakuandama kwa kila kitu utakachokifanya. Anakuambia kwamba hatima yako iko sawa na kitu unachokifanya, mwelekeo uko sawa, lakini na maono makubwa, baraka kubwa, neema kubwa, ushindi mkubwa, kipato kikubwa, thamani kubwa, kazi nzuri yenye maslahi makubwa kwenye kazi, biashara, siasa na kitu chochote utakachokifanya. Ina maana Mungu atakibariki na kukistawisha. Anachotaka akuambie ni kwamba acha uzembe, anza kupambana na kujituma. Watu wengi hapa duniani huwa tunaishi kwa machale, lakini pia tunaishi kwa bahati. Lakini Mungu anakuwa anahitaji kwamba anapokuonesha hivyo usianze kutulia, pambana, jitume, kwa sababu anakuonesha kwamba kitu unachokifanya kitakuletea faida na matokeo makubwa. Lakini ndoto ya pili, unapoota unaweka pesa benki. Kuweka pesa benki, benki ni sehemu ya kutunza, ina maana ya usalama wa uchumi wako, lakini kuweka ni kitendo cha kuchukua hatua, kufanya jambo kwenye maisha. Lakini fedha ni ishara ya utajiri, mafanikio, kustawi, heshima, baraka, kibali, neema. Sasa unapoota unaweka pesa benki, ina maana Mungu anachokuwa anahitaji, anza kujiwekea akiba, anza kuweka akiba kwa ajili ya uwekezaji mkubwa. Lakini mtu ambaye acha kutumia pesa ovyo, acha kupoteza muda kwenye vitu visivyofaa, anza kufanya vitu vya maana. Mungu anakuwa anahitaji uanze kuchanganua akili yako na kutoka kwenye level ya ombaomba kufika kwenye level ya watu wenye akiba, kutoka kwenye level ya watu wanaotumia kila kitu kwenye maisha yao na kujiwekea akiba kwa ajili ya baadaye. Ina maana Mungu anakuonesha kwamba mbeleni inawezekana uwepo uhitaji au uwepo uwekezaji mkubwa. Kwa Mungu anakuwa na kuonya, anza kujiwekea akiba haraka sana. Lakini pia unapoota ndoto ya tatu ni ndoto umepata vito vya thamani, labda umeokota dhahabu, almasi, tini au umeona kitu chochote cha thamani kwenye ndoto hiyo, ni ishara ya wazi kwamba Mungu amesha kufungulia milango ya baraka, utajiri, mafanikio, kwamba utaanza kupata vitu kwa ghafla, mafanikio kwa ghafla. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3 anakuambiaje? Nami nitakupa hazina za mali, hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Kwa hiyo Mungu anakuwa ameandaa kukupa hazina za gizani, na maana utapata kazi bila kutarajia, utapata promotion bila kutarajia, utapata mtoto bila kutarajia. Yani ina maana baraka zitakuwa zinakuandama bila kutarajia. Ina maana Mungu anakuwa amekufungulia malango ya kukustarehesha, kukuvusha daraja, lakini kukupa kazi nzuri, mahusiano mazuri, biashara nzuri, cheo kizuri na utajiri mkubwa. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi, chukua hatua, acha uzembe, acha kulala, acha kukunja mikono, kwa sababu Mithali inasema kwamba maskini huwa siku zote umaskini humvizia kama mnyang'anyi, kwa sababu anapenda kulala kidogo, kukunja mikono kidogo na kulala na kupumzika kidogo, ndipo umaskini humjia yule mtu na kujikuta anapoteza muda. Leo nataka nikuulize wewe, kwenye maisha yako huwa unafanya nini? Wewe unahisi hizo ndoto kwa nini Mungu kakuonesha? Mungu hakuoneshi kwa ajili ya kukufurahisha, anataka akuonye, akuelekeze, akukomboe, lakini pia akupe maelekezo ya baraka zake. Naitwa Apostle Nawapenda sana sana sana. God bless you. Be shining star in Jesus holy name. Amen. Shalom.